Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji Babu Salam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema bado tuko katika ardhi ya Masanga, na leo hapa nikiwa na rafiki yangu hapa mwamba wa makamati kutoka katika mkoa wa Tanga, ndani ya Lushoto hii, mashallah, ndipo ulipo kule mwamba. Leo tutataka kwanza kujua, tumeona ghasia zako sana mwamba, kwamba unapiga vitu vile vyenyewe vile, vitu vizuri kabisa ambavyo vimeshiba katika mambo ya makamati. Kwanza tutambue majina yako kwa ukamilifu, alafu pili utueleze kwamba wewe ni mzao wa wapi na uko wapi na harakati zako kwa sasa ziko namna gani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Ustadh Mahfudh bin Muhammad Isa. Mimi ni mwanafunzi wa Al-Habib Sharif Hussein Badawy,
Marhaba.
tukiwepo katika mji wa Lushoto, Markaz Irshaad Islamic Center. Lakini hizi zote katika mizunguko hii na kazi hizi zote ni kazi ya Al-Habib Sharif Hussein Badawy, ambao wao ndo walitusomesha, walitulea na mpaka leo tukawa tupo katika kuyafanya haya ambao kwamba walituelekeza.
Mashallah.
Naam.
Tupe kidogo kwamba namna ambavyo ulivyoanza kusoma walau kwa mukhtasar, mpaka sasa umekuwa ni fanani katika mambo haya, ukiingia katika nashidi upo, ukiingia katika Qur'ani kwa njia ya makamati upo, ukiingia katika kumsifu mtume kwa mashairi upo, yani kila mahala maanake ambako panapogusa makamati upo. Hebu tueleze kwa mukhtasar Habib.
Hii yote narudi tena pale pale kusema kwamba ni kazi ya shekhe langu mwalimu wangu Al-Habib Sharif Hussein Badawy. Yeye ndo alikuwa ni katika mafanani wakubwa katika East Africa na Afrika yote Mashariki. Kwa hiyo tulipata bahati sisi, Mungu alitupa taufiki ya kuweza kukaa naye na akatulea na akatusomesha njia, japokuwa hatujafikia hata nusu yake, lakini ametupa vitu ambavyo kwamba na sisi angalau tukifanya tunaonekana kwamba tumefanya jambo katika harakati hizi za makamati na kasaid na Qur'ani na nini, kwa sababu yeye pia ni miongoni mwa makari wakubwa, na katika miongoni mwa kazi zake kubwa, labda nitaje kwa uchache, kabla yetu sisi, yeye ndo alowafundisha kina Sheikh Alhadi Omar Kawambwa, baba yake Sheikh Walid Alhadi Omar ambaye ni Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, na Al-Habib Sharif Hussein Badawy akamsomesha pia Sheikh Ismail Muhammad, naye pia ni mwanaharakati katika mafani hizi, kapata kwake kutoka kwake, na katika mwanafunzi wake tena wakubwa ni Sheikh Adam Ahmad marhum, na wote wametangulia mbele za haki.
Mashallah. Allahu Akbar.
Sheikh Adam Ahmad ambaye ni babake Masud Adam Ahmad, wote ni wanafunzi wa Sharif Hussein Badawy, na sisi ni kama vijukuu, lakini wao ndio walianza na ndo katika fani hii ya tajwidi na kasaid Tanzania au East Africa, wanafunzi wake wakubwa hao ndo wamefanya kazi kubwa sana mpaka na sisi tukapatikana na umo, lakini asili kwamba ni Sharif Hussein Badawy.
Ya salam. Mashallah.
Yeye kazi yote hii tunaofanya sisi kwa huu uchache tuliopata ni kwa sababu bado hatujafikia kwenye kujua, lakini tunafananisha kutoka maana sisi tupo kwenye kujitahidi.
Mashallah.
Lakini sio kwamba tunafahamu.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salam Online TV, nimesema tuko Masange hapa. Moja katika vitu ambavyo viko Masange katika Yaumu Ali Badawy ni moja katika watu waliohudhuria, akiwemo ndugu yangu hapa. Mwenyezi Mungu akuhifadhi sana, Mwenyezi Mungu akubarikie. Huyu ni moja katika wanafunzi wa Al-Habib Asaid Hussein Al-Badawi, ambaye alikuwa akipatikana sana katika ardhi ya Lushoto, ndipo kituo chake kiko pale Arshad.
Naam.
Na tumeona hapa tarehe 17 ndio kilele cha hadhara yake pale katika maulidi ambayo ameasisi yeye. Maanake tarehe 16 ni samaa na tarehe 17 ndio kilele cha maulidi. Sasa wapenzi watazamaji, sasa watataka kujua, maana ukisema Al-Habib Said Hussein Badawy ni mwamba kweli kweli, na wewe tumetueleza mmoja katika vijana wake ambao umepata baraka kutoka kwake, ingawa hamwezi kufikia daraja yake, kila mmoja ana namna yake katika mgongo wa ardhi. Sasa basi, kabla hatuja kwenda kupata mauli matatu ya mambo ya makamati, sasa nirudi katika kipengele cha kaswida kidogo, walau tuimbie vitu vizuri uliopata katika kinywa cha Al-Habib Said Hussein Badawy, wala kwa dakika chache.
Bishara Zimetwenea bishara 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 zimetwenea za Bwana nuru nabia, sikiza nitawambia, ajabu imeningia bishara zime twenea ayatum sifuni nabi ya Rasulallah, ayatum sifuni nabi ya Habiballah, sote tumsalieni, tumsalieni al-Arabi, tumsalieni al-Arabi, al-Arabi.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salamu Online TV, mambo ni mazuri kweli kweli kutoka katika kichwa cha mwamba huyu ambaye anaunguruma kiwa katika ardhi hii ya Masangi. Mashallah, Mwenyezi Mungu akuhifadhi alhabibi. Umetugusa kweli kweli. Hii ni sauti gani habibi?
Hii ni bayati, maqam bayati.
Makamu bayati.
Na katika miongoni mwa kaswida ngumu hii ipo katika miongoni mwa utunzi wa Al-Habib Sharif Hussein Badawi, katika kaswida ngumu ambayo ukiisoma mpaka uwe umeipatia basi chati mpaka kuna watu upite wakupitishe, lakini bila hivyo huwezi kutoboa, manake kuna vitu ambavyo kwamba vimo mwenyewe na mwenyewe ukitaka umhudhurishe mwenyewe basi isome kwa namna alivyokuwa ameitunga mwenyewe.
Umfaidi maana yake. Allah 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 Allah.
Na ndio maana hii kaswida inataka mpaka ufundishwe, kwa utatumia muda mrefu sana kufundishwa hichi kipande tu mpaka hapa, ndio kutumia muda mrefu mpaka ni kuhakikisha kwamba umekweli kama umepata vitu tulivyopatishwa sisi, japokuwa sisi wenyewe tunaipatia, lakini hii afadhali tulikopo nayo mpaka uipate na wewe lazima utumie utatumia, lazima ukae chini ustahami, uvumilie.
Mashaallah. Uvumilie.
Lakini katika soka kaswida kama zingine hizo rahisi rahisi kama bi Rasulillah, si zote ni za Sharif Hussein, talhini ametunga Sharif Hussein Badawi na la maraina kutulilaiha mtume kazawa, zipo ni nyingi, maelfu na maelfu, makasuda ni mengi sana.
Hebu tuguse kidogo hapo mara aina hapa katika kasida ambayo umeisema, angalau hizi kidogo hizi zina fadhali fadhali, so kama hii ambayo umesema makamu bayat makamu bayat, so kama hii, hebu wala utueleze kidogo hii ina utofauti gani katika ugumu wake?
Bayati inshallah. Ala ma ra'ayna mithla tifli yatimi fatan min Quraish munsif wa rahim. Ala ma ra'ayna mithla tifli yatimi fatan min Quraish munsif wa rahim. Faman habbahu bisidqina la shafa'atan, faman habbahu bisidqina la shafa'atan faqad khasahu Allah بخلق عظيم به يحصل الغاني شفاء لدائه بجاه الحبيب نور البحر العميم. فبشراك فبشر يا محبا لمصطفى، فبشراك فبشر يا محبا لمصطفى بنيل العطايا، بنيل العطايا، بنيل العطايا، بنيل العطايا والندى من كريم فقد خصه الله بخلق عظيم.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salamu Online TV, ni mambo mazuri kweli kweli haya ambayo yanaendelea hapa katika ardhi hii ya Masange, na hapa tukiwa katika siku ya Yaumul Ali Badawi, mashallah. Na akiwemo hapa rafiki yangu ambaye ameunguruma hapa kuonesha kwamba amekuja kutoa kile alichokuwa amepewa na mwalimu wake Fadhilatu Sheikh Al-Habib Said Hussein Badawi, Mwenyezi Mungu amrahamu na mweke mahala pema pamoja na waja wema, kwamba kazi hii ya kuwakumbusha watu kumsifu Mtume sio kazi ndogo, ni jitihada ambazo amezitumia kuhakikisha kwamba ameacha utajo uliokuwa mwema. Leo ndugu yangu anasoma haya aliotoa katika kinywa cha mwanazuoni wetu Alhabibu, Mungu akubariki sana. Na umetuonesha hapa hima kwamba vitu hivi vina mtu akae darasani. Sasa kidogo tugusie hapa kwamba leo tunaona baadhi ya vijana mtu akisoma mwaka mmoja tu tayari amekuwa ni fanani. Nini hasa cha kuzungumza na hasa katika watu ambao wenye kuambatana na hizi fani hizi za makamati?
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hakika kweli wako ambao kwamba sisi tuna baadhi yetu kwamba tuna tabia kwamba tukishakuwa tumejua kitu kidogo tunajiona kwamba tayari tushakuwa watu tena, hasa ukionekana kwa social media kama hizi na kwenye mitandao ya TikTok na kijamii, mitandao mbalimbali, ukishaonekana kidogo bado unajiona tena ushakuwa ni mtu wa kufanya haya mambo, kumbe ni kujidanganya. Al-Habib marhum Sharif Hussein Badawi alikuwa akituambia mara kwa mara, alikuwa akituambia kila unapokuwa watu wanakuona katika mambo haya unafanya vizuri, na alikuwa akituona, mashallah, mzee alikuwa na tabia moja, tukifanya anatufundisha yeye, lakini tukifanya kusoma vizuri alikuwa atuambia akitusifia, na tukifanya vibaya alikuwa akituambia mmefanya vibaya, na sisi tukopo hatuchukii, bali tunazidi kufanya bidii ili tumfurahishe yeye, kwa sababu yeye anatufanyia nguvu kubwa sana kutusomesha ili tujue, ili tuwe watu. Kwa hiyo wako kweli watu vijana ambao kwamba wenzangu wanaona mambo kwamba kishajulikana kidogo, na hakuna kitu kikubwa Sharif Hussein baada alikuwa akituhusia kama kulewa sifa. Alikuwa anakuambia tahadharini sana na mambo ya sifa. Kila unapozidi kusifiwa basi usishughulike na zile sifa. Wewe bora uambie wakuombee Mungu kuliko kukusifia. Kwa sababu utakapokuwa umeelewa sifa itakutia kibri. Kibri utadharau watu na utajiona wewe kwamba ndo bwana mkubwa, ushakuwa ni mtu fanani mkubwa, kumbe bado unatakiwa kusoma. Kwa hata sisi si hichi mchokiona kwetu ni si kwamba ni mafanani, bado tu unasomeshwa na tupo chini ya malezi ya watoto wake Al-Habib Sharif Hussein Badawi, na tupo chini ya malezi ya mufti wetu wa Kenya Al-Habib Said Ahmad Ahmad Badawi mwenye baba, na mtoto wake mwenyewe Sharif Hussein Badawi ambaye ndo rais wetu sasa hivi wa Markaz Al-Irshad Islamic Center, Al-Habib Sharif Saleh bin Al-Habib Sharif Hussein Badawi. Yeye ndo kiongozi wetu, ndio baraka yetu tulobakia naye, na ndo akitulea na tunaendelea kusoma kwake na kupata, lakini bado si kwamba watu wote wasijue kwamba sisi tulichokuwa kwa sababu tumekaa na Sharif Hussein Badawi kwamba tushakuwa, bado tunaendelea kusoma kwa wanaye, Bado tunapata maelezi kwa watoto wake Sharif Hussein Badawy, tunazidi kupata elimu kwa watoto wake. Kwa hiyo bado hatujafikia kwenye ufanani, lakini tunatarajia kwa dua zenu na sisi angalau tuje kuonekana miongoni mwa wenye kujitahidi, sio wenye kujua. Tuonekane, tuingie kwenye lile kundi la watu ambao wenye kujitahidi, sio wenye kujua, kwa sababu kujua bado hatujafikia wala hatuna dalili ya kujua leo. Lakini kuna kujitahidi, tunaomba Mungu ajalie tawfiki kwa dua zenu, tuingie kwa wale wenye kujitahidi, si wenye kujua, inshallah.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji, ni moja katika maneno mazuri haya, na hasa popote ulipo mtazamaji, kwamba umefaidi kitu alichozungumza ndugu yangu hapa. Maana yake usikubali kusifiwa. Moja katika sifa kama alivyotuambia hapa, unaweza ukapoteza ile dira, lakini jitihada ndio yenye mavuno. Kwa hiyo tujiweke katika kitu kinachoitwa jitihada. Tukijiweka katika jitihada tutafanikiwa. Hata hawa ambao tumekuja kuwazuru, kwa sababu wao hawakutegemea sifa wala hawakutaraji sifa, waliweka jitihada na jitihada zao ndio mafanikio na watu ndio wanapata nafasi ya kuwasema. Bwana, ndugu yangu nikushukuru sana. Sasa tuwaage wapenzi watazamaji kwa makamati ya Qur'ani, walau basi kwa dakika 3 tuweze kumaliza hitima yetu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawma natwi as-samaa katayyi as-sijilli lil-kutubi kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan 'alayna inna kunna fa'ilin.
Mashallah, mashallah. Tayyib.
Walaqad katabna fi az-zaburi min ba'di adh-dhikri anna al-ardha yarithuha 'ibadiy as-salihun. Inna fi hadha labalaghan liqaumin 'abidin. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahu al-azim.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salamu Online TV, hapa ndipo ambako napokuwa nimefikia tamati baada ya kuwa nimepata mambo mazuri sana kutoka kwa ndugu yangu hapa Al-Habib kutoka katika ardhi ya Tanga, na hapa akiwa katika mji wa Masange wilayani Kondoa. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhani bin Chuma bin Hussein wa Babu Salamu Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.